Ni Jumamosi ya Juni 27, 2020. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Ni wakati wa Clouds Habari. Sasa naomba nikukaribishe sana. Jina langu Mahija Zayumba, lakini niko na mwenzangu hapa kwa upande wa viwanjani Fatma Likwata. Fatma, habari za usiku?
Salama kabisa Mahija, sijui wewe.
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri kabisa. Naona viwanjani mambo sasa hivi yameshamiri, yako hivi.
Ni kweli mambo ya mashamiri na ligi kuu soka Tanzania bara inaelekea ukingoni. Tunatarajia kumpata bingwa kati ya kesho au kesho kutwa, lakini nadhani kesho tutamjua bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2019 2020. Lakini pia leo kuna michezo kadhaa imepigwa. Mabingwa wa kihistoria Young Africans walikuwa katika uwanja Taifa kuwakaribisha Ndanda FC. Kilichojiri huko sikwambii sasa hivi, nitakujulisha kwenye viwanjani. Lakini pia ligi daraja la kwanza imeendelea na tayari kuna timu moja imekushapanda daraja na msimu ujao tutaishuhudia ikicheza katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kujua ni timu gani hiyo, ungana nami viwanjani.
Sawa Fatma, basi nitakukaribisha baadaye Naam, mtazamaji, kwa sasa muda si mrefu tutaanza kuitazama tochi ambayo imemulika sehemu kadha wa kadha Tanzania pamoja na nje ya Tanzania.
inshallah.
Kaa nasi. Moja kwa moja tochi yetu inaanzia kule wilayani Ruangwa ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza mkandarasi wa kampuni ya China Railway 15 Bureau Group Corporation kutoka China aliyesaini mkataba wa ujenzi wa barabara kutoka Ruangwa hadi Nanganga yenye urefu wa kilomita 53.2 aanze kazi mara moja. Sudi Jongo anakuja na taarifa kamili.
Ametoa agizo hilo leo alipozungumza na wananchi wa wilaya ya Ruangwa kwa njia ya simu alipompigia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati wa tukio la utiaji saini mkataba wa makubaliano ya ujenzi wa barabara ya Ruangwa Nanganga yenye kilomita 53.2 kwa kiwango cha lami.
Ninachotaka kutoa maelekezo kwa mkandarasi, ili mradi amekubali kusaini kwa ajili ya ujenzi wa barabara, aanze mara moja kuleta mitambo na kuanza kutengeneza barabara, na mimi nitakuja kuweka jiwe la msingi.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu amemshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuthamini na kujali maendeleo ya Tanzania wakiwemo wananchi wa wilaya ya Ruangwa, kwa sababu ujenzi wa barabara ya Ruangwa hadi Nanganga kwa kiwango cha lami ni utekelezaji wa ahadi yake.
Sifa moja ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni kusema na kutenda. Kote nilikopita, yaliyo mengi aliyoyazungumza huko kwenye wilaya, kwenye vijiji, makao makuu ya mikoa, nataka niwaambie yametendwa.
Naye mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, Mhandisi Patrick Mfugale alipata nafasi ya kuzungumza kwenye mkutano huo.
Barabara hii ya Nachingwea Ruangwa Nanganga ni kati ya barabara muhimu katika mkoa huu wa Lindi ambao unaitoa Ruangwa huku pembeni na kuipeleka huko kwenye mikoa mingine pamoja na kuunganisha na barabara kuu inayotoka Dar es Salaam kwenda Msumbiji, Dar es Salaam kwenda Ruvuma hadi Malawi.
Ni taarifa yake Sudi Jongo ambayo imesomwa hapa studio na Ntibashima Edward. Wakati shule zikitarajiwa kufunguliwa Juni 29 siku ya Jumatatu, baadhi ya walimu wa shule mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam wamesema wako tayari kuwapokea vijana na kuendelea na maisha ya shule. Aziz Kindamba amewatembelea walimu hao na ameandaa taarifa hii.
Huyu ni mwanamuziki Samba Mapangala.
Watoto shule wapate elimu, moja kati ya tungo bora kabisa ya mwanamuziki Samba Mapangala, akihimiza wazazi pamoja na walezi umuhimu wa kuwapeleka watoto wao shule kwa ajili ya kupata elimu. Wakati huu ikituelekeza tarehe 29, tarehe rasmi kabisa ya kufunguliwa kwa shule nchi nzima. Tulishapata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi, wazazi, lakini pia wadau wa elimu. Leo hii tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi tu ya walimu ambao wao ndio watakaowapokea wanafunzi tarehe hiyo 29. Mwalimu Asha kutoka Bonyokwa ni mmoja kati ya walimu ambao tumewatembelea siku ya leo, na huu ndio mtazamo wake kuelekea tarehe 29.
Kama walimu tumejiandaa ipasavyo kama inavyotakiwa kwa taratibu za kazi za ualimu, lakini pia kwa wanafunzi baadhi tumeshawaandaa kwa sababu tuliwaita shuleni kuja kuandaa mazingira ya kusomea. Kwa hiyo tumewatahadharisha kwamba Corona bado ipo, japo sio kwa kiasi kile ambacho ilikuwa inatishia.
Mbali na kuzungumza na Mwalimu Asha, lakini pia tumpata nafasi ya kutembelea shule ya msingi Bonyokwa. Hapa tukakutana na baadhi ya walimu katika ofisi zao ambao leo licha ya kwamba ni siku ya Jumamosi, wao wako hapa kwa ajili ya kuandaa ratiba kwa ajili ya siku ya Jumatatu.
Kwa kawaida mwalimu ameandaliwa, anafahamu mahali gani pa kuanzia, na siku zote mwalimu anaanzia kuwakumbusha watoto pale alipoishia, then anaendelea.
Tumejiandaa vizuri, tumepokea vizuri tamko la waziri kwamba watoto wote tarehe 29 wanatakiwa kufika shuleni. Cha msingi tunaomba wazazi wazidi kufuatilia watoto pale sisi ambapo tunafundisha wakiwa huko nyumbani, kwa sababu kila kitu watoto watakuwa wamesahau.
Mahija, leo ni siku ya Jumamosi, imesalia siku moja tu ya Jumapili kabla ya wanafunzi kurudi rasmi madarasani kuendelea na ratiba zao za masomo kama kawaida. Wanasema kwamba muunganiko kati ya serikali, walimu, wazazi pamoja na wamiliki wa shule, huu muunganiko ukielewana vizuri, basi wanafunzi hawatakuwa na mashaka wala matata. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Shukran sana Azizi Kindamba kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangalie masuala ya kisiasa. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Mzee Philip Mangula leo ameendelea na mafunzo ya siku tatu kwa makatibu wa CCM wa wilaya zote, huku wagombea wa ubunge wa chama cha NCCR Mageuzi wakitakiwa kuacha kufanya siasa za propaganda. Ferdinanda Mbambila anasimulia zaidi taarifa hii.
Katika mafunzo hayo, makamu mwenyekiti ametumia fursa hiyo kuwaeleza makatibu masuala makubwa ambayo serikali inaongozwa na CCM imetekelezwa, ikiwemo suala la kuhamia Dodoma.
Mengine yaliamuliwa tangu mwaka 73 ndani ya halmashauri kuu, ndani ya mkutano, na kwa wanachama wote walishiriki katika kusema, je, tuhamie Dodoma au tuhamie Dodoma? Na nakumbuka ile kura ya mazungumzo ya nchi nzima, wanachama wote, mnasemaje, Dodoma au hapana? Asilimia kubwa ikasema tuhamie Dodoma. 1973.
Mafanikio ya chama chetu, na nimesema hivyo tangu wakati wa semina tumeanza, yatategemea mambo matatu makubwa: nidhamu ya chama, haki kwa wanachama ambao watajitokeza kugombea nafasi za uongozi, na kujitolea kwa wanachama kutafuta ushindi wa chama.
Kwingineko, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Taifa, James Mbatia, amesema hakuna mgombea atakayepata kura kwa kutokana na kuchafua wenzake katika majukwaa, kwani wananchi wanahitaji kusikia sera na mipango ya chama na sio siasa za kutafuta ugomvi. Mbatia anatoa agizo hilo jijini Dodoma wakati akizungumza na watiania wa ugombea ubunge katika kikao na kusema kuwa chama hicho ni tofauti na vyama vingine.
Kwenye kampeni hatuhitaji matusi, kwenye kampeni hatuhitaji watu wamwage damu, kwenye kampeni hatuhitaji fujo za aina yote, kwenye kampeni tunahitaji hoja. Sisi tuseme hoja yetu ya umoja wa kitaifa iko hivi, hoja yetu ya msingi ya watu kuishi iko hivi, hoja yetu ya wawekezaji iko hivi. Kwenye uchaguzi wa mwaka huu ni rai yetu vyama tushindane kwa hoja.
Wakizungumza, baadhi ya watiania Joseph Selasini na Suzana Masele wamesema watahakikisha chama hicho kupata ushindi katika majimbo watakaosimamisha wagombea kwa kueneza sera zao, kwani chama hicho ndicho chama kinachojali utu.
Mwe wepesi kushirikiana na watu, mwe wepesi kusalimia watu, mwe wepesi kuwaheshimu viongozi ambao mnawakuta huku. Sisi tulipoanza mageuzi, Tulisema tutashindana bila kupigana.
Kama chama changu kitanipa ridhaa, naenda kusimama Ilemela na ninaenda kusimama kweli kweli, na wala sitanii. Mwenyekiti, chukua kutoka kwangu.
TOCHI yetu bado inamulika masuala ya kisiasa. Siku zikiwa zinaenda mbio kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania, wanasiasa wengi hutajwa kuwa wacheza ngoma za wapiga kura kutokana na mahitaji ya nafasi za uongozi wanazogombania. Je, vijana huitumia nafasi hiyo vizuri? Hapa Aziz Kindamba yeye ameandaa makala haya fupi.
Spidi 180 kuelekea siku 120 zilizosalia kabla ya uchaguzi mkuu wa Tanzania. Kama ni mchezo wa draft, basi kete zipo tayari. Nani ataanza kusukuma na kuitafuta king? Vijana kama vijana wamekuwa ndio mtaji mkubwa wa wanasiasa nyakati kama hizi, kwani wao ndio wapiga kura wa kuaminika kutokana na wingi wao. Wanasiasa hupenda kusema vijana wanaeleweka zaidi. Wapo vijana ambao tayari wameshaseti ajenda zao kichwani. Waomba kura wanaojiandaa kuomba kura wajipange kweli kweli.
Mimi binafsi kama mwananchi wa kata Shangani napenda au nataka kuona kiongozi anayefuata afate nyanja za Mheshimiwa Magufuli, afate nguvu ambaye anaifanya Mheshimiwa Magufuli, afate nini wananchi wanataka katika eneo lake husika.
Kwa ujumla mimi nimejipanga sawasawa kuhusu swala la uchaguzi. Tunasubiria tu tume ipulize kipenga, tukutane jukwaani na watu wetu waliotuahidi maahadi mengi na nini na nini. Mwisho wa siku tumejikuta wametukimbia, hata zile ahadi walizoahidi hawajatekeleza, wametukimbia, wamehamia upande mwingine.
Wapo vijana ambao hawataki kusikia chochote, wanasema washapiga sana ngoma zote kama Sindimba, Chakachaka, Lindenda, Sangura na nyinginezo, lakini wanasiasa wameshindwa kuzicheza na sasa wanafunga vibwebwe na manyanga na uwanjani wanaingia kuzicheza wenyewe. Wanasiasa wajiandae kukimbia tu, kama alivyosema Babu wa Kitaa na marehemu Langa Kileo.
Kimbia pasta, toka dukiwe, kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia. Kimbia pasta, toka dukiwe, kimbia, ukianguka ukiumia, inuka vumilia.
Lakini wapo vijana ambao hawana ajenda yoyote. Walichojiandaa wao ni kulamba karata dume tu kutoka kwa waomba kura ambao wameandaa mafungu kwa ajili ya wapiga debe. Wenyewe vijana wanasema hizi ni nyakati za kupiga domo la faida. Uchaguzi ukiisha wanasema naam, tumeuona mkono. Wengine wapo vijana wanaojiita vijana chuma. Wao kauli mbiu yao husema hawafungamani na upande wowote. Muomba kura ukienda kuomba kura unapigwa maswali mwanzo mwisho. Wapo wanaotusua, lakini wapo wanaosusia kwa kushindwa kujibu hoja. Mwisho wa siku hutangaza kupumzika siasa.
Nang'atuka, nimeshaikosea jamii, nikajita Mungu mtu, nikajita nabii. Nang'atuka, Mwenyezi kumbuka na nafsi hii, napiga goti na tubu, daima nitakutii. Nang'atuka, nimeshaikosea jamii, nikajita Mungu mtu, nikajita nabii.
Mkate ni mkubwa sana, lazima tugawane. Mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose. Mwaka wa uchaguzi huu, mwaka ambao kibao hugeuka. Vijana wajanja huzicheza karata turufu na waomba kura huingia kati kuzicheza ngoma za wapiga kura. Acha ngoma ianze.
Ilikuwa ni makala fupi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania. Asante sana Aziz Kindamba kwa kutuandalia makala hii ambayo hapa imewakilishwa na Yahaya Njenge. Taarifa ambazo zimetufikia jioni hii kutoka mkoani Iringa inasema watu wanne wamethibitika kupoteza maisha hadi sasa na wengine 10 wamejeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Presida kutumbukia katika korongo la mlima Kitonga. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Juma Bwire amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Bado tunaendelea kufuatilia tukio hilo na tutakujuza taarifa zaidi kadri ambavyo tutakuwa tunazipokea.
Taarifa nyingine ni kwamba zaidi ya shilingi 1500 zinatumika kila siku kwa ajili ya kununulia maji ya matumizi ya nyumbani kwa kila kaya katika kata ya Kanyigo iliyoko wilayani Misenyi mkoani Kagera huko. Hii inatokana na umbali uliopo wa kufikia chanzo cha maji kinachotegemewa zaidi na wakazi wa kata hiyo. Taarifa ya Benson Eustace kutoka Kagera hapa inasimuliwa na Jacqueline Kombe.
Shughuli kubwa ya wakazi wa kata ya Kanyigo ni kilimo. Uingizaji wa kipato kwa walio wengi hutegemea sana msimu wa mavuno, licha ya kuwepo uhitaji wa kiasi cha fedha kwa ajili ya kununulia maji kila siku.
Kwa sasa maji tunayapata kule chini ng'ambo kule, kwa majina yanaitwa Rugwenge. Kuna chemichemi moja, kuna kimlima chini kabisa karibia na tingatinga, huko ndo tunakopata maji. Tukimtuma mtu anayetupatia maji kule, mmoja anatuuzia shilingi 500.
Maji tunatoka kwa majirani, wakati mwingine wanateremka kule chini kupata maji. Na sisi tumezeeka, hatuna uwezo wa kwenda kuna nini kufuata maji.
Inachukua muda
Septemba mwaka 2019, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira BUWASA walianza ujenzi wa mradi wa maji katika kata hiyo wenye thamani zaidi ya shilingi milioni 600, lakini mpaka sasa hauleti matumaini kwa wakazi wa kata hiyo.
Kwa hiyo kama mradi umewekwa, tunaomba kama maji mmetupangia kama maji yaje, tunaomba mtupe maji. Sio kama yani sasa hivi sijui ni mara ya tatu. Mnaweka mabomba tu inakuwa picha.
Akitoa taarifa za ujenzi wa mradi huo kwa mkuu wa wilaya Misenyi wakati wa ukaguzi wa hatua za ujenzi zilizofikiwa, mkurugenzi mtendaji wa BUWASA akaeleza.
Mradi ukikamilika unatarajiwa kuhudumia kaya 2986 zenye idadi ya wakazi wapatao 10,986.
Ni vitu najua vimeshika maisha ya wananchi, na huu mradi nafikiri nilimwambia hata Shangali alipokuja, there is big fishes ambao wanaupush.
Kutoka Kagera sasa ni zamu ya Mwewe, sijui kakutana na nini leo, hebu tumuone.
Viongozi wa manispaa ya Ilala, Mwewe anawaomba nendeni Kariakoo mkasikilize huyo mfanyabiashara ambaye vitu vyake vimetolewa nje na kutupwa barabarani. Kitendo cha vitu vya mlipa kodi huyu kutupwa hapa kwenye hifadhi ya barabara wala hakivutii. Si tu kinachafua mazingira na kuleta kero kwa wapita njia, lakini pia kinakatisha tamaa kwa wafanyabiashara wengine. Mwewe ajui mfanyabiashara huyu amekutwa na maswaibu gani. Anachotaka kuona yeye na vifaa vyake vikiwekwa katika sehemu salama, na kama utaratibu ulitumika kumwondoa, basi ungezingatia staha ya mali zake. Hebu tazama hali ya hivi vifaa. Unaona vizuri? Hebu tazama namna vimetapakaa barabarani na kuleta picha mbaya kabisa ya eneo hili. Mwewe hajafurahishwa kabisa na hali kama hii, maana kuna utaratibu wa kumwondoa mtu pasipo kumkera kwa namna hii. Kutoka katikati ya eneo la Kariakoo, Mwewe ameonyesha tu, alafu kinyonge kabisa huyo.
Na baada ya jicho hilo la Mwewe tupate mapumziko kidogo, na muda si mrefu nitakaporejea tutaitazama makala ya Shabaha.